Katika kipindi chetu cha leo kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site tupo na Tanfix Quality Choice na tunaongelea jinsi gani ya kupiga plaster ya Tanfix kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Pia tutakuwa na fundi hapa atakueleza faida za kufunga fensi ya waya ya umeme kwa ajili ya ulinzi wa nyumba yako. Kwenye fahari ya nyumba tutakuwa na Kangui Traders Limited, tutaongelea kuhusiana na matumizi ya mabo kwenye ujenzi wa nyumba. Mambo yote haya ni katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tutakuwa na vitu vizuri sana hapa kukupa wewe mtazamaji wangu vitu vinavyokwenda na wakati. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.atv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo.
Site imedhaminiwa na Makim Uniplast Company Limited.
Makium Plus Company watengenezaji, wauzaji na wasambazaji wa 11 cm UPVC windows ambazo haziingizi joto, hazipauki, zinaenda na hali ya hewa ya Afrika Mashariki na pia zinasaidia kuzuia kelele zisiingie au kutoka nje. Pia wanatengeneza aluminium staircase, balcony, shower cabins, door system na bidhaa zao zina warranty na ubora wa kimataifa. Wanapatikana Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma na bidhaa zao zinapatikana nchi nzima na Afrika Mashariki. Fikiria kibiashara zaidi kwa kuwa wakala wa Makium Plus Company kwa kupiga simu namba 0786 511 117 au 0767 330 768 au 0785 333 396 au waandikie barua pepe makingiumplus@hotmail.com au tembelea tovuti yao ya www.makingiumplus.com au unaweza kuwafollow Instagram ukaandika making_uniplus. Making ndiyo chaguo lako. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo tupo Kigamboni katika eneo ambalo linatengenezwa godown kubwa kabisa ambalo lina kazi mbalimbali. Hapa tuko na meneja msimamizi wa mradi wa ujenzi hapa kwenye godown. Tatuambia kwa nini ameamua kutumia Tanfix na vipi yeye imeweza vipi kumsaidia katika mradi wa ujenzi ambao anajenga sasa hivi. Mambo vipi?
Salama.
Habari za kazi?
Salama, karibu.
Asante kabisa.
Ndio.
Kwa upande wako kama msimamizi wa mradi katika eneo hili, naona umevutiwa na bidhaa yetu ya Tanfix na tumefika hapa leo kuangalia bidhaa hii jinsi ambavyo inatumika katika saiti yako.
Yes.
Unaionaje Tanfix? Ni bidhaa ambayo mtu akiitumia itampatia faida gani? Wewe imeweza kukusaidiaje kusave gharama za ujenzi?
Kwa kweli bidhaa Tanfix kwangu imeniokolea gharama kubwa sana, kwa sababu kwa kutumia Tanfix bidhaa hii imeniepusha kutumia mchanga pamoja na simenti. Natumia Tanfix peke yake, inanisaidia, nafanya kazi zote kwa ujumla. Kwa hiyo gharama kwenda kununua simenti tena, gharama kwenda kununua mchanga tena, vyote nakuwa nimeviepusha, nafanya vyote kwa pamoja.
Sawa. Na kwa faida hiyo sasa ambayo umekwisha kuisema, na faida nyingine ni ipi kwa jengo lako?
Faida nyingine kwa jengo langu ambayo nitaipata kwa kutumia bidhaa ya Tanfix ni pamoja na kukinga fungus ambazo zinatoka chini kuingia ndani au kutoka nje, na pia zitakinga maji ambayo yatakuwa yanatoka nje kuingia ndani. Kwa hiyo jengo langu litakuwa liko madhubuti na itadumu kwa muda mrefu zaidi, tofauti na kutumia bidhaa za kawaida zingine.
Sawa. Nikushukuru sana meneja mradi. Na karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana. Asante sana.
Endapo natokea labda tatizo, nyumba yako imeshambuliwa na fungus, na tatizo sio kwamba ndio mwanzo, yani labda umechelewa, nyumba ishashambuliwa na fungus, Tunapiga sentimita 150 ambayo ni mita 1.5 kama inavyoonyesha kwenye mchoro wetu. Hii ni kwa sehemu ambayo tayari ishashambuliwa na fungus kwa kutumia Tanfix ambayo ndio kama hii hapa inavyoonekana.
Na fundi, kwa ukubwa sasa wa hiyo thickness hapo, mafundi wanapiga kwa unene gani ili
Hii hapa inapigwa ni unene wa inchi 1, lakini pia unaweza kupiga kulingana na ratio ambayo unahitaji. Haina madhara endapo labda utatumia zaidi ya hapa kulingana na kuta, kwa sababu kuta zetu tukumbuka zinajengwa, kuna utofauti katika ujengaji fundi, pengine inaweza kuwa kwa sehemu kuna bonde, kwa hiyo unaweza ukatumia unene zaidi kulingana na unataka ratio ambayo ikizi mahitaji ya viwango vya ujenzi. Kama inavyoonekana kwenye picha kwenye ukuta wetu hapa, inaonekana tofali bado zinaonekana. Ina maana eneo hili bado haijafanyika, haijapigwa plaster bado. Ina maana kitu cha kwanza kabla hujapiga plaster yako, lazima uhakikishe unatumia material za Tanfix kwa ajili ya kulinda fungus eneo ambalo bado halijapigwa plaster. Hii ni hatua ya kwanza ambao tunapiga hivi kwa sababu ya kulinda nini ukuta wetu na fungus kama inavyoonyesha kwenye jinsi fundi unaofanya kazi hapa.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tuko maeneo ya Kigamboni na eneo hili ni eneo ambalo linaathiriwa sana na chumvi, na ndiyo maana tukasema kwa nyumba zote ambazo zinajengwa karibu na bahari au huko katika mkoa ambao eneo hilo linashambuliwa na chumvi, basi ni vizuri ukatumia Tanfix kwa ajili ya kuweza kuhakikisha inakuepushia wewe gharama za ujenzi, lakini pia inalinda nyumba yako. Kumbuka tu Tanfix wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Omari Londo na Kongo. Ukifika pale utakuta duka limeandikwa Mchuku Enterprises. Unaweza ukawapigia kwa simu zao za mkononi au ukatembelea kwenye duka lao, na pia unaweza ukawatumia barua pepe mchukuinvestment@yahoo.com au ukawatembelea kwenye akaunti yao ya Instagram ukaandika Tanfix Quality Choice na ukaweza kupata huduma zao popote pale ulipo nchini Tanzania. Na tunahitaji mawakala kutoka mikoa yote ya Tanzania, hivyo unaweza ukapiga hizo namba za simu na ukaweza kujipatia bidhaa nzuri ya Tanfix ukaweza kuuza au ukajengea nyumba yako kwa ajili ya kudhibiti tatizo la fangasi ambalo limekuwa linakusumbua mara kwa mara. Nakukaribisha sana mtazamaji wa kipindi cha ujenzi kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo tunaongelea vitu vizuri sana kuhusiana na ujenzi wa nyumba. Tunaongelea kuhusiana na swala zima la usalama na umuhimu wa kufunga fencing wire, fence ya umeme kwa ajili ya usalama wa nyumba yako. Tuko hapa na fundi, ni mtaalamu wa fensi ya umeme na ataweza kutuambia kwa undani kabisa kuhusiana na faida za kuwa na fensi hii na vipi inafungwa na ni kwa kiasi gani basi inaweza kukusaidia wewe kuhakikisha usalama wa nyumba yako. Fundi, mambo vipi?
Safi, salama kabisa.
Habari za kazi? Sasa tuanze kuhusiana na swala zima la ufungaji. Hii fencing wire inafungwaje?
Kwanza kabisa inatakiwa uje kuangalia site, kwa maana ya kwamba uangalie eneo. Kutokea hapo ndio utajua kwamba unatakiwa kufunga fence ya aina gani. Baada ya hapo utakusanya material ambazo vifaa ambazo vinahitajika, basi utaanza kufunga, utaanza kuweka hizo vyuma juu ambazo tunaita poles, alafu baadaye utaanza kupitisha waya, mwisho utamalizia na mashine ndani ambayo ndio ina control hii fence ya umeme.
Umesema hapo aina za waya zinategemea, hiyo ndio itadetermine ubora wa fence yako kwa muda fulani au?
Ya, kwa sababu mazingira nayo, mfano kwa maeneo ya karibu na bahari kuna waya ambazo haziruhusiwi kufunga kule kwa sababu ya ile chumvi inayotoka baharini, lakini kwa maeneo mengine unaruhusiwa kufunga waya za aina yoyote. Kwa hiyo kuna waya maalum ambazo unaweza ukafunga karibu na bahari na kuna zingine ambazo hauwezi ukafunga, na hata aina ya vyuma, yani vifaa vyote vinategemea na mazingira kama hayo.
Sasa kwa fence hii ambayo tunaiongelea leo, umefunga waya za aina gani na vyuma vya aina gani?
Hii tumetumia waya aina galvanized ni 1.6 mm kwa maana ya ukubwa wa waya, alafu tumetumia vyuma Ambavyo ni poles tunasema, ambavyo vinabeba hizo waya ni ya aluminium.
Twende kwenye swala la usalama sasa. Ili fensi hii au uzio huu ulete usalama nyumbani kwangu, kitu gani mnazingatia wakati mnafunga?
Ukifika site inabidi wewe mwenyewe ujiulize kwamba ufanye, yani wewe ufanye kama wewe ndio mhalifu, kwamba katika mazingira kama haya, je, nikifunga waya zangu za umeme kwa ajili ya kumdhibiti mhalifu au mwizi, je, mtu hawezi akapita? Ukiona kuna mazingira ambayo mtu anaweza akapita, basi natakiwa uweke mazingira vizuri ili mtu asiweze kupita. Na kwa kawaida kwa hizi chuma ambazo tunashauri kuweka au tunashauriwa, basi angalau zisipungue mita 1 kwa ajili ya kwenda juu ili hata mtu asiweze kupita. Kwa hiyo kama hapa unavyoona ni mita 1 na laini ambazo tumetumia ni laini 8.
Okay. Kwa hiyo ina maana mtu ikiwa atakaa nje ya geti na akaweka labda kifaa ambacho kina urefu wa hiyo na akasema arukie ndani, kitakachoweza kutokea ni nini ikiwa atagusa hizo waya?
Kutakuwa na vitu viwili. Kwanza, atapigwa na short ambayo umeme unapita kwenye hizo waya. Mbili, endapo kwamba waya zitagusana bado itapiga alarm ambayo itakustua kule ndani. Na tatu, mtu hata akiweka ngazi hawezi akaruka juu kuipita kwa sababu hizi waya ziko, yani hivi vyuma na mpangilio wa waya ni mrefu zaidi ambako mtu hawezi akaruka kutokea upande wa pili.
Okay. Na kwa utafiti wako, ikiwa mtu atakata hii waya, itapiga alarm kwa muda gani na tahadhari hiyo inaweza ikasaidia nini kwa mwenye nyumba?
Tunapofunga hizi fensi huwa tunaweka na siren kwa maana king'ola ambacho kinapiga alarm kwa dakika 4. Kwa hiyo mtu akikata waya wa aina yoyote kwa mfungo mfano ambao tumefunga katika hii site aina ya series, kwamba akikata waya wowote itapiga kelele kwa muda wa dakika 4. Baada ya dakika 4 kile king'ola kitanyamaza. Lakini kikinyamaza king'ola, ndani kwenye mashine kuna sauti ambayo itakuwa inapiga. Na maana mfano mwenyewe yuko ndani lakini hakusikia, anaweza labda amejifungia vioo vyote kiasi cha kwamba sauti hasikii, lakini kwa ile sauti ya ndani bado atasikia, na hata majirani watajua kwamba kuna sauti ambayo inasikika. Na kwa hiyo hata kwa usiku, kwa sababu ni king'ola ambacho kinatoa sauti kubwa, watajua ni nini ambacho kinaendelea, kwamba kuna hatari kwa jirani mwenzetu kwa ajili ya kumsaidia. Vile vile nje pale kwenye kicho king'ola tumefunga taa. Ile taa hata kama king'ola kitanyamaza, lakini ile taa bado itaendelea kuwaka. Kwa hiyo hata mtu akiwa mbali anaweza akaona kabisa kwamba pale kwa jirani yetu au kwa mwenzetu kuna shida.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tunaongelea kuhusiana na uzio wa umeme. Uzio huu ni kwa ajili ya usalama wa nyumba yako, kuhakikisha kwamba wale ambao wanapita, labda anaona ukuta umeujenga sawa, lakini anapanda anataka kuingia ndani, basi uzio huu unaweza ukakusaidia wewe kudhibiti mwizi na asiweze kuingia kwenye nyumba yako. Na waya huu unatumia umeme kiasi gani? Maana mtu anaweza akasema labda bili sasa ndio itakuwa kubwa na yeye ataweza kumudu kumaintain kuwa na huu uzio kwa muda mrefu. Tuambie kuhusiana na matumizi ya umeme.
Matumizi ya umeme ni ya kawaida kwa sababu mashine ambayo tumeifunga katika hii site ina wati 30. Wati 30 ni sawa na balbu hizi za kawaida ambazo tunatumia. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata kwa masaa 24 hata unit moja haifiki.
Nakushukuru sana fundi. Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ndio mtaalam leo kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na tumeongelea kuhusiana na faida za kufunga uzio wa kutumia umeme. Ni uzio ambao utakusaidia wewe sasa kupunguza gharama za nyumba yako pale ambapo mwizi akiingia anaweza kukuchukulia vitu. Sasa kwa gharama nafuu tu ambayo sio kubwa sana, unaweza ukafungiwa uzio huo umeme kwenye nyumba yako na nyumba yako ikabaki kuwa salama. Na ndio tunaona tunasema angalia kipindi cha Ujenzi uweze kujua ni vitu gani sasa ufanye ili kukuhakikishia nyumba yako inabaki kuwa salama, na hasa kipindi hiki ambako tunakuwa nasumbuliwa na ugonjwa huu wa corona ambao kila mtu sasa yuko nyumbani na anakuwa hawezi kufanya shughuli mbalimbali. Basi ni vizuri ukajihakikishia usalama wa nyumba yako ili nyumba yako iweze kubaki salama. Hata ukiwaacha watoto nyumbani, basi unakuwa na uhakika kwamba watoto wako katika mazingira ambayo ni salama na wezi hawawezi kuingia na kukuibia vitu mbalimbali.
Kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo tupo Kangui Traders Limited. Hawa ni wauzaji wakubwa wa marble pamoja na granite. Wanauza makabati ya jikoni, wanauza makabati ya nguo, pia wanatengeneza samani za aina mbalimbali kwa kutumia plywood pamoja na mbao ngumu. Wanatengeneza milango na pia ni wauzaji wakubwa wa glass block pamoja na chuma cha stainless steel kwa ajili ya balcony. Kangui Traders wanapatikana kwa namba zifuatazo: 0715888670 au 0759195432. Unaweza ukawaandikia barua pepe kanguitraderslimited@gmail.com au ukatembelea kwenye mtandao wao wa Facebook kwa jina la Kangui TZ au kwenye Instagram Kangui TZ. Hayo ndio mambo mazuri, na leo tupo Kangui Traders, tunaongelea kuhusiana na granite pamoja na marble. Tunataka kujua, je, jiwe hili ambalo Kangui wanaliuza linaitwa granite au marble ni jiwe la aina gani, linafanya kazi gani, na kwa hapa kwao wanaweza kuwa na aina gani za granite ambazo wewe unaweza ukazitumia katika matumizi mbalimbali ambayo tutaenda kuyaona leo, hasa matumizi ya kitchen tops, kwenye ngazi na vitu vingine vingi. Tuko na mtaalamu hapa kutoka Kangui Traders Limited. Mambo vipi Isa?
Safi.
Habari za Kangui?
Nzuri.
Ehe, tuambie Kangui kwenye upande wa marble na granite mna aina gani na mmejizatiti vipi kukabiliana na soko la Tanzania?
Kangui Traders Limited tunajishughulisha na uuzaji wa marble, granite pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinahusika na finishing za nyumba pamoja na finishing za majiko, kila kitu. Marble hapa Kangui Traders Limited tuna kila rangi, kila ambao unahitaji mteja, ubora unaohitaji na bei pia unaohitaji hapa tunayo. Bei, tuna marble aina mbalimbali. Tuna marble ambayo namba moja ni hapa Galaxy. Kila marble ina kodi namba yake. Hii ni marble 830. Hii Galaxy ni marble, ni granite ambayo ni original, ambayo ni imara, haingii maji, haingii mafuta, na pia ni imara kwa sababu jiwe lake ni gumu. Tuna marble 250. Hii ni granite ambayo ni imara, pia ni original na pia haingii maji wala haingii mafuta. Tuna marble nyingi tu ambazo zinapendeza kwa ajili ya majiko ya Tanzania. Tuna marble nyingine, tuna marble 255. Hii marble 255 ni marble imara, ni marble ambayo haingii maji wala haingii mafuta. Tuna marble nyekundu ambayo hii ni 510. Kwa mteja ambaye anataka kuja kununua marble pia anaweza kaja kutumia code number, hii ni 510. Pia tuna marble ya kijani. Hii marble ya kijani walio wengi sana huwa wanapendelea kuweka kwenye makaunta, wanapenda kuweka kwenye sehemu ya mabenki, sehemu yoyote ambayo unahitaji kuweka hii pia inafaa kwa sababu ni nzuri na ni imara, pia haingii maji wala haingii mafuta. Hii 563 ni marble pia nzuri. Hii 563 zinakuwa zina ubora tofauti. Kila marble hapa inakuwa na ubora wake, na kila ubora kwa maana yake, na kama inakuwa na ubora tofauti na pia bei inakuwa ni tofauti yake pia hivyo hivyo. Kwa hiyo ukija hapa Kangui Traders utaipata kwa bei ambayo imeshaelekezwa na kampuni. Kwa hiyo mteja yote ambaye anahitaji, sisi tunamkatia kulingana na vipimo vyake mteja anavyohitaji. Na kwa matumizi yoyote ambayo mtu anahitaji kukatiwa, pia tunamkatia kwa vipimo vyovyote vile anavyovitaka.
Sawa. Nakushukuru sana Isa. Umeweza kutuelezea aina mbalimbali ambazo zinapatikana hapa Kangui Traders. Sasa twende kwenye matumizi. Kwa hapa Kangui mnatengeneza granite kwa ajili ya matumizi gani?
Hapa Kangui Traders Limited tunajishughulisha na kutengeneza kitchen, sehemu ya jikoni kitchen tunatengeneza kutumia marble aina ya mteja ambao anahitaji. Sisi tunamdesignia, akija hapa tunamdesignia, tunamtengenezea kulingana na mteja anavyotaka. Pia hizi granite tunatengeneza sehemu ya step ngazi, tunatengeneza pia.
Safi. Na kuachilia mbali sasa, mtu anaweza akanunua, kwa mfano tukiona hapa kuna granite kama hii hapa.
Ambayo iko hapa kwa wingi sana na inaonekana kupendeza sana. Na hii granite na yenyewe namba yake ni ngapi na inaitwaje kwa hapa kwenu, hii ambayo tunaiona hapa?
Granite hii zinakuja kwa kodi namba hii ni 418. Granite hii ni mtu anayotaka kuja kutengeneza kuhusu kitchen hapa anapatiwa pia. Kama atataka kutengenezewa kwenye step ngazi pia tunamtengenezea kulingana na matumizi yake anayohitaji.
Na kwa upande wa sink za kunawia, je, Kangui mnatengeneza full sink granite ambayo kama mtu anataka hataki sinki ambao mnaweza mkamtengeneza kwa granite peke yake?
Yeah. Kangui Traders Limited sisi tunajishughulisha na utengenezaji wa majiko aidha hata chooni. Mtu anaohitaji sehemu ya chooni pawe pana mabo, sisi tunamwekea kutumia mabo tupu, pia inawezekana tunamtengenezea bila shida. Na mtu yote atataka kama akija akileta mimi nataka sinki langu leo la mabo tupu, pia tunamtengenezea, haina shida. Kwa hiyo sisi tunatengeneza kulingana na matumizi ya mtu anavyotaka na mtu anavyotaka, kwa sababu kila mtu anakuja na design ya mtu anayotaka, na pia sisi ndio tunafuata design ya mtu ambaye anaitaka. Kwa mteja yote atakuja ataka hata sinki la kunawia lile la mabo tupu, pia tunamtengenezea.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, hayo ndiyo matumizi ya granite pamoja na mabo, na hapa tupo workshop ya Kangui Traders Limited ambayo inapatikana hapa maeneo ya Urafiki. Nyuma ya kituo cha polisi kama unaelekea Manzese kuna kituo kinaitwa Urafiki. Basi ukifika hapa kwenye hayo magorofa nyuma huku utakutana na kibao kimeandikwa Kangui Traders Limited na utakuwa umefika workshop yao. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, kutokana na ugonjwa huu wa corona, Kangui Traders Limited ambao ni wadhamini wakubwa wa segment yetu hii ya Fahari ya Nyumba wamebadilisha mfumo wa kuuza bidhaa zao sasa hivi na wanapokea oda kupitia njia ya mtandao. Basi unaweza ukawasiliana nao kwa namba za 0715888670 au 07591954 ukatoa oda ya mzigo wako ikiwa unahitaji glass block au ikiwa unahitaji makabati ya jikoni, unahitaji granite na marble, au unahitaji sinki za bafuni na chooni ambazo zinapatikana pale Kangui, au unahitaji vyuma vya stainless steel kwa ajili ya balcony na nyumba yako, basi unaweza ukaoda mzigo wako kupitia online au ukatembelea kwenye akaunti yao ya Instagram ukaandika Kangui TZ au kwenye Facebook ukaandika Kangui TZ na watakufikishia mzigo wako nyumbani kwako bila wewe kufika katika maduka yao, kwa sababu sasa hivi kuna maambukizi ya virusi vya korona, lakini Kangui wanachofanya wao ni kukurahisishia wewe mtazamaji wangu uweze kupata bidhaa hizi hapo hapo nyumbani kwako. Wasiliana na Kangui kwa namba zifuatazo ni 0715 88 86 70 au 0759 19 54 32. Wapigie uweze kupata bidhaa zilizo bora. Asante sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha leo. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na kuangalia ni jinsi gani basi unaweza ukapunguza gharama za ujenzi kwa kujua gharama kabla ya kuanza kujenga. Pia tutaangalia faida ya kutumia Tanfix katika ujenzi wa choo. Ukitumia Tanfix itaweza vipi kusevu gharama za ujenzi katika ujenzi wako wa mashimo ya choo. Pia tutakuwa hapa na Kangui Traders Limited wakituelezea kuhusiana na glass block na faida zake kama utazitumia katika ujenzi wa nyumba yako. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi.